أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waislamu watukufu, mnafahamu tunajifunza mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa hiya siratu nabawiyya, ambayo ni sira na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na uasilia wake. Mwenyezi Mungu amesema sanuiduha sirataha alula, tutarejesha hiyo fimbo katika uasilia wake, baada ya Musa kuwa ametupa fimbo chini na ikageuka nyoka. Mwenyezi Mungu akamwambia tutarejesha katika uhalisia wake. Kwa hiyo Waislamu watukufu, uhalisia wa Muislamu ni kufuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na huwezi ukafuata nyayo na ilhali hufahamu alivyoishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikaja sira ni kitu ambacho kinatafuta tabhathu an hayati rasuli sallallahu alayhi wasallama mundhu wiladatihi hatta wafatihi, kinakwenda kuchunguza jinsi mtume, uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa na mpaka kufa kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hivyo tukijua hayo tutakanyaga alipokanyaga Mtume Muhammad. Tukijua hayo tutafanya kile alichokifanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, leo tutajitahidi tusome milango miwili biikhtisarin mufid, kwa sababu wiki ijayo Mwenyezi Mungu akituwezesha, sijui kama patakuwa darasa. Nikiwa niko patakuwa darasa, kama hamtoniona darasa halitokuwa. Mwenyezi Mungu aniwezeshe, nitakuwa wiki la kufuata, wiki ya kufuata. Waislamu, mufawadat. Neno mufawadat ni mazungumzo maatanazul, mazungumzo na mtu kuachia baadhi ya misimamo yako, mazungumzo na mtu kushuka kwenye misimamo yako. Kila mtu ana misimamo na vigezo ambavyo anavyo. Mathalan, binadamu anaweza akaishi akasema, kwangu mimi mtu asiingii baada ya saa 3, ikifika saa 3 ya usiku asiingii mtu, sawa. Lakini wakati utaingia katika mazungumzo, lazima hii misimamo yako ipunguze. Kwa hiyo palikuweko kitu wanaita mufawadat. Mufawadat ni mazungumzo na kuachia baadhi ya misimamo yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kama Mtume Muhammad aliingia katika haya mazungumzo, na hapa ndipo utajua maisha ni mzunguko. Maisha sio gunia ambalo unaweza ukaondoka na ukalikuta hapo hapo. Maisha ni mzunguko. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka, kisha akapata utume yuko Maka, na unabii pia aliupata yuko Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hapa alipata matatizo mengi, akaoa mke wake wa kwanza yuko Maka, na hata wa pili alimuoa yuko Maka. Yote haya palikuweko mafunzo. Waislamu alivyopata utume palipatikana uadui na makundi mawili. Kuna kundi ambalo lilimuona kuwa kwa kweli ni muongo na likakanusha, na kuna kundi lingine liliona kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna ulazima tumfuate. Hayo mambo yalikwenda hivyo mpaka siku wakaona yamekuwa mazito. Mke anaamini, mume haamini, mume anaamini, mke haamini, baba anaamini, mtoto anakataa. Ikawa sasa familia, ndani ya familia kunajitokeza upinzani, kwa sababu kuna wale ambao wanaona Mwenyezi Mungu anawapa taufiki ya kuamini, wanaamini. Mfano Saad ibn Abi Waqas ni mmoja katika masahaba wakubwa wakubwa, yeye aliamini.
Mama yake akagoma kuamini na akamwambia, madama mimi ni mzazi wako utafuata misimamo yangu mimi. Saadi aligoma. Mama akamwita Saadi akazungumza naye, ya Saadu, alaysa alislamu yahuthu almar'a an yakuna barran biwalidayhi. Saadi, Uislamu haumuhimizi mtu kuigiza kuwa mwema kwa mzazi wake? Saadi akasema, bala ya umma, ni kweli mama, hii dini ambayo mimi nimeingia ni kwamba unamlazimu na kumuhimiza mtu huyu Uislamu kumtendea mzazi wake wema. Mzazi akamwambia, ambaye ni kafiri, mzazi anamwambia, amuruka ya Saadi, ya Saadu, ni kuamrishe ewe Saad. Saadi akasema, muri ya umma, niamrishe. Akamwambia, amuruka an tatruka dina Muhammadin, na kuamrisha sasa uache dini ya Muhammadi. Saadi akaona sasa hapa tumefikia pazito, mama anataka niache dini na mimi nimeshakuwa Muislamu. Akamwambia, kama hutoache hiyo dini, la ut'imu ta'aman wala ashrabu sharaban wala astadhillu hatta amuta jai'a, sintokula wala sintokunywa na sintokaa kwenye kimvuli, nitakaa kwenye jua mpaka nife. Saadi akamwambia mama yake, lau kunti tamlikina mi'ata nafsi fatamutu nafsun nafsun ma taraktu dina Muhammadin, kama ungelikuwa unamiliki nafsi 100, kisha hizo nafsi 100 panakufa moja, kisha inakuja nyingine, na hiyo inakufa mpaka 100 zote zinaenea, sintaacha dini ya Muhammad. Kwa maana hiyo utaratibu kama huyo na hiyo picha ilikuwekwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama anaamini, baba anakataa kuamini, mtoto anaamini, mzazi aamini. Kwa hiyo yakawa hayo mambo mpaka serikali ya Maka ikaamua kuingilia kati. Palikuwa sulta, palikuwa wasimamizi ambao ndio kama serikali kwa huyo wakati. Ikaingilia kati, ikatumia uzito na nguvu. Ndilo lilikuwa darasa la wiki iliyopita, nguvu. Uislamu, mtu yoyote atatumia nguvu ikawa ndiyo silaha yake ya kwanza, hachukui muda isipokuwa atafeli. Mazungumzo yanaanzaga taratibu taratibu, kwa sababu ukichukua nguvu unaitumia, hakuna tena sababu ya wewe kufanya nini, kutumia mazungumzo, na ilhali ushatumia nguvu. Nguvu ndio etape ya mwisho, nguvu ndio etape ya mwisho. Ndio maana wanawake, kuna mkoa huko Mosul huko Iraki, walikuwa ukitaka kujua, yani mjue kama hii ndoa itadumu, lazima tupigane. Mke anampiga mume fi irsiha fi zafafiha, wakati ametoka tu kumuoa katika shahru la asal anampiga. Akishampiga yanabaki mengine yapi? Mfano, ukishampiga mke wako panabaki nini? Ha? Hakuna zaidi ya kupigwa, hakuna chochote utampa kingine. Mwanamke, hii inakuwa ni hatua ya mwisho kutumia nguvu. Mazungumzo ndio yanaanza. Wale Makuraishi walitumia nguvu kumlazimisha mtume na ufosi wake wabadili, lakini ilishindwa hii nguvu. Matokeo wakaingia katika mufawadhat. Mufawadhat maana yake ni mazungumzo na kuachia baadhi ya misimamo yako. Kwa ndio mlango wa leo. Dhanna almushrikuna anna batshahum bilmustadafina wa nailihim min ghairihim sawfa yasrifu an-nas an istijabati lida'i Allah. Wanasema washirikina wao walifahamu na kuhisi ya kwamba nguvu zao kwa wale ambao ni madhaifu na kuwagusi katika utu wao vinaweza vikawapelekea kubadili misimamo na kutoku muamini daiullah, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhannu anna wasaila as-sukhriyata wat-tahakkum allati janahu ilayha satuhaddi quwa almuslimina manawiya. Wanasema ya kwamba wao wakati walifanya nini? Waliingia katika kukebehi na maskhara kwa Waislamu. Wao kitu ambacho walikiona, walijua kuwa vitafikia kuvunja hii nguvu ya kimana ambayo ipo kwa Waislamu. Maana hawana nguvu ya kuhisi. Nguvu ya kuhisi ni silaha na jeshi na nini ambavyo vinakulinda. Hizi ni nguvu. Sasa kuna nguvu ya roho. Mtu unampiga hakukubali, habadili misimamo. Nguvu ya roho. Mathalan, Kuna watu ambao wanalazimishwa mfano kupigwa, lakini hawabadili misimamo. Hawa wana nguvu ya roho, sio nguvu ya hawa wana nguvu ya kimaana ambayo iko ndani ya roho. Ama nguvu ya kuhisi maanawi na hisi, yani kuhisi ni nguvu, ndio hizi silaha mnasikia, nguvu ya kukulazimisha kukupiga na nini, hizi ni nguvu. Lakini nguvu ya kiroho ni kubwa sana, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaweka masahaba zake wawe na hii nguvu, kwa sababu kubadili dini. Na hata Waislamu wengi hii nguvu wanayo, nguvu ya kiroho kabla ya nguvu ya kuhisi. Mathalan, acha nitoe mfano. Hivi inawezekana pakaja nguvu yoyote ikawalazimisha kwa silaha mtoke katika Uislamu? Mimi najua haiwezekani. Na mkitoka mtarudi, sio hivyo? Mkitoka mtarudi. Hakuna nguvu iko duniani inaweza ikasema msisali kuanzia leo. Hicho kitu hakiko, hiyo nguvu haiko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu katuwezesha tuko na nguvu ya nini? Ya kiroho. Hii nguvu ya kiroho ni nguvu kubwa sana, ni nguvu kubwa sana. Na ndiyo maana adaul milla, maadui wa Uislamu, wao wanapigana hivi sasa kuvunja ile nguvu ya kiroho ambayo imo katika nafsi yako. Wewe huwezi ukajua kama ipo, lakini sasa atukanwe mtume huko, hapo ndo utajua ile nguvu jinsi inavyofanya kazi. Umenielewa vizuri? Inavyofanya kazi. Yaqulun, wanazungumza wenye kuzungumza kupitia mifano ya nguvu ya kiroho, ya kwamba kuna mtu alikunywa pombe, walikunywa pombe, Waislamu wanakunywa pombe. Walipofika kwenye pombe, ule ambaye alikuwa anawahudumia akawaletea nyama za nguruwe. Walivyowaletea nyama za nguruwe wakala, kisha wakajua kuwa ni nyama za nguruwe. Fatashahadu, wakatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa hum sukara, na ilhali wao wamelewa. Na wakaanza ugomvi na vita kumgombeza aliyowapa pombe. Hawakumgombeza kwa sababu ya pombe zao, lakini walimgombeza kwa sababu ya nini? Ya nguruwe. Hapa ipo nguvu ya kiimani, nguvu ya kiroho ipo, japokuwa walikuwa walifanya maasi wakashindwa kufahamu ya kuwa hata hii nguvu ya hata kunywa pombe na yenyewe kuna haki ya watu kusimama kupiga vita. Nadhani mnanielewa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hichi ndicho kitu walikuwa nacho wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale makafiri walipotaka kuingiza nguvu, walipambana na nguvu nyingine iko kwa Waislamu ambayo ni ya kiroho, na hii nguvu ikashinda. Ilivyoshinda, matokeo wakalazimika sasa, lajau ila amrin akhar, wakalazimika kufanya nini? Kuingia katika mazungumzo ambayo yanaitwa mufawadat, mazungumzo na kushuka katika ile misimamo yao na kuibadili kwenda kwenye misimamo mingine na mitazamo mingine. Palikuwa mambo ambayo waliyafanya kama kuwa kupiga, na pia haya yaliposhindikana wakahamia sasa kukebei makundi yanamkebei Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mnatufanyia kebei, haya ndio yalikuwa majibu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtatufanyia kebei, tutawafanyia kebei kama jinsi mnavyotufanyia kebei. Mata, wakati gani? Hakuna mtu anamfanyiaga kebei mwingine isipokuwa mwenye kufanya kebei anakuwa na nguvu zidi ya mwenye kufanyiwa. Mnanielewa vizuri? Kila ambaye anamkebei mwingine, lazima huyu mwenye kukebei awe na nguvu zidi ya yule ambaye anafanyiwa. Tuko sawa? Acha nikupeni kisa ambacho kilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa sita alikwenda Makka kufanya umra, akakutana na Uthman ibn Abi Talha. Uthman ibn Abi Talha yeye ndiyo alikuwa sadinul Kaaba. Sadin ni mshika ufunguo wa Kaaba, alikuwa anaitwa Uthman ibn Abi Talha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya tawafu ya umra, alipomaliza akaswali rakaa mbili, akaomba sasa aingie na kwenye Al-Kaaba. Alipoomba kuingia kwenye Al-Kaaba, Uthman ibn Abi Talha alimnyima ufunguo. Alipomnyima ufunguo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha yuhawiruhu, Akawa anazungumza naye, anamwambia nipe ufunguo na nini. Na nyote mnafahamu ya kuwa hakuna Mwarabu ambaye anajua Kiarabu kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alitumia njia zote za kumbembeleza, alishindwa, lakini huku akawa yuko anamtembeza Mtume zile njia za Maka. Mtume anamfuata, anamfuata, anamtembeza Mtume, akawa amesimama. Alivyosimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye Abu Uthman ibn Abi Talha akasikia kama hakuna mtu anamfuata, akamtazama Mtume, akamwambia Uthman, kaifa bika ya Uthman idha kana almiftahu biyadi adahu fi yadi man asha, unasemaje siku hiyo ufunguo utakuwa katika mkono wangu, niwe nampa ambaye ninayemtaka. Uthmani alicheka sana, kicheko cha kebei, kicheko cha kebei, anamkebei Mtume akasema, laqad dhallat quraish yawma idhin wa hanat, hiyo siku makureishi watakuwa wanyonge na watakuwa madhalili, huyo ufunguo utaupataje wewe? Mnasikia makebei jinsi zinavyokuja kivipi? Lakini huku anacheka cheko la kebei. Ufunguo kwa njia zipi utaupata huyo ufunguo? Mwisho Mtume akarudi nyuma. Alivyorudi nyuma baada ya miaka miwili, mwaka wa 6, mwaka wa 7, wa 8, baada ya miaka miwili Mtume akaingia tarehe 20 akafungua Maka, akaomba ufunguo, akamleta Uthman. Walivyomleta Uthman, Uthmani akawa anashindwa kumtazama Mtume kwa sababu walifanya nini? Ha? Walikuwa na mazungumzo na Mtume. Mtume alimwambia, unasemaje siku hiyo ufunguo utakuwa kwako? Na akamkebehi Mtume. Alimkebehi Mtume wakati yeye yuko na nini? Yeye ndiyo yuko juu, yuko na nguvu. Sio nguvu ya kiimani, hapana, nguvu ya kijeshi ya dola. Leo Mtume anarudi, ule Uthmani anashindwa kuinua uso wake. Fahamtum wala la? Kwa kitu ambacho walikifanya makafiri, lajau ila amrin akhar, walikimbilia jambo lingine la kuwakebei. Kwa hiyo Mtume akawafunza majibu ya haya ambayo wanayoyafanya, intaskharu minna, intaskharu jumla shartiya, intaskharu minna, kama mtatufanyia maskhara, kebehi, kama mtatukebehi na sisi tutawakebehi kama jinsi. Wa hadha wallahi, na hichi na kuwapieni ni kitu ambacho ni muhimu katika maisha ya binadamu, kutokukata tamaa. Hichi ndicho Mtume aliwaingiza maswahaba zake. Leo uko hivi, sio lazima eti uanze umaskini umalizie umaskini, hapana. Na sio lazima uanze utajiri umalizie utajiri. Dunia ni mzunguko, dunia ni mzunguko. Kwa wakati wewe utaishi, lazima ufikirie na ujue na uwe na yakini ya kuwa dunia haibaki katika picha moja. Tataqallab, inabadilika. Leo unaweza kuwa huna kitu, kesho ukawa na kitu, kesho ukawa na kitu. Kwa Mtume anawaambia sikia, kesho, siku ya kesho. Nini Mtume anawafunza? Mfahamu kesho yenu haianzi kesho, kesho inaanza leo. Itakuja siku na sisi tutawakebei. Anawafunza kujenga itikadi na uaminifu, wajue kuwa siku hazigandi, siku zinakwenda zinabadilika. Ra'at Quraishu an tujarriba usluban akhar tajmau fihi baina at-targhibi wat-tarhib. Makuraishi wakaona sasa hata kuwakebei hao watu watetereki, kuwakebei hao watu wafanye nini? Watetereki. Tunafanyaje? Tunaingia kwenye jambo lingine la kuingia kwenye kuwatisha na kuwapa amal, matumaini, matumaini, vitisho na matumaini. Na hili ni jambo lizuri, hata Qur'ani inalitaka. Kila siku ukiwa mzazi au msimamizi wa fasi, jitahidi uwe mkali na uwe kati. Wasi adunya lan tarhamak, dunia ukiwa dhaifu taakuluk, inakula dunia ndo ala tabiatiha. Dunia ukiwa tu mdhaifu inakwenda inakumaliza kabisa. Wa binadamu hawana nini? Hawana huruma katika hili jambo. Ana jarabtu, mimi nimejaribu hilo jambo hata shuleni, ndugu zangu wanafahamu. Kiongozi wangu alikuwa mpole sana, wa hiya min baqaya sahabati rasulillah, ndo alikuwa juu yangu.
Tulivyoanza masomo na tizama haya tutayapeleka kweli? Wanafunzi ambao wapo ni kutoka masomo ya kizungu, huku hatujui walifanya nini. So wadiplome wa nani sijui itakuwaje. Lakini kiongozi wangu nikimtizama yeye ni swahaba, hayuko duniani, mnamfahamu. Sasa nitafanyaje? Hapa lazima kiongozi akiwa mpole, wachini wake awe mkali, awe pilipili, ili twende baina arraja, baina alkhawfi warraja. Umeelewa vizuri? Baina alkhawfi warraja, huku wategemee na huku wakiokopa. Wakiokopa watakaa kwenye klasi, wakitegemea watajua kuwa mudir madama yuko hapa hatutodhurika. Onekana hili ni jambo lizuri katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo baba, usiwi mpole sana, watoto wataharibika, na usiwi mkavu sana, watoto watafanya nini? Wataharibika. Fanursilu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallama turidu alayhi min ad-dunya ma yasha. Basi twende kwa Muhammad tumuoneshe kile ambacho anakitaka katika dunia. Waislamu, hadhi dunia, hii dunia ukiitupa itakutupa, ukiitaka itakutaka. Lakini kaa kati kwa kati. Na wachukia watu ambao wanazungumza kuwa dunia siyo yetu, na ihali Mungu kasema qul hiya lilladhina amanu khaliswa, waambie hii dunia ni ya wacha Mungu. Sasa mnataka tuende aje sasa? Sijui watu wanafasiri Qur'ani kwa njia zipi. Mungu katuambia hii dunia sio hii dunia ni yetu sisi. Vaa vizuri, tembea vizuri, kula kizuri, ni yako hii dunia, lakini usile haramu. Na mambo yote yaliyokatazwa katika dunia ni ya haramu, ni ya haramu. Mnanielewa vizuri? Yote dunia ni maisha ya dunia ni mapambo, dunia ni mapito, dunia ni vyote ni katika haramu. Lakini wallah, na kuhakikishieni dunia inatupelekaga kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atupe pesa twende peponi, kwa sababu kama huna pesa, akaja mtu yuko na pesa alafu mkasali naye, atakutangulia kwenda peponi kwa miaka mingi tu. Atatoa zaka, atakwenda hija, wewe utabaki na swala tano, walillahi alhamdu, na yeye atakuwa na swala tano na alishakwenda hija na alishatoa zaka. Umenisikia? Mungu atupe dunia katika kheri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba katika maisha yake, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, Mwenyezi Mungu jalia dini yangu iwe nzuri kwa sababu ndo malengo yangu makuu. Umesikia maneno ya kwanza ya Mtume? Kisha akaomba Mwenyezi Mungu, wa aslih li dunyaya allati fiha maash, Mwenyezi Mungu jalia dunia yangu iwe nzuri kwa sababu kuna maisha yangu. Hapa ndo tuna maisha, hapa ndipo tunapata akhira yetu ndani ya dunia. Mtu atakuja atapewa sadaka, we hauna. Alafu na kuhakikishieni, mara nyingi ukiwa fakiri utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kada alfaqru yakuna kufra, ufakiri mara nyingi waga unampelekea mtu kwenye ukafiri. Umaskini ni kawaida, ndio haya maisha yetu, lakini ufakiri ni mtihani mkubwa, bali ni katika mitihani mitano Ibn al-Qayyim al-Jawzi aliizungumza ya kuwa inasumbua ulimwengu. Moja katika hiyo mitihani ya ulimwengu ni nini? Ufakiri. Mungu atukinge na ufakiri. Kwa walimpelekea dunia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini min al-haram, hii dunia ilikuwa ni ya haramu. Kwa hiyo wakamwendea ami yake, ami ndio baba yake mkubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake na abi ambaye alikuwa anamtetea Mtume. Wanamwambia, walimuonya kwanza, huyo mtoto wako anatuletea shida. Kisha baada ya kumuonya wakamwambia, mtoto wako hakuna shida, kama ni dunia anaitafuta, malakna, tunampa utawala, tunampa utawala. Kama ni cheo tutampa, wanawake atafute wanawake wazuri wote tutampa, pesa tunampa. Umesikia jamaa? Pesa tunafanya nini? Tunampa. Na dunia inakuwa tamu kwa mambo mangapi? Ha? Mambo mangapi?
Min saadati ibni Adam thalatha, utamu wa dunia, furaha, happiness katika lugha zenu ni vitu vitatu. Ukivipata ujue una furaha, ukikosa hakuna popote utaipata. Moja, pesa. Pesa. Sasa mwe kama mzitaki, mwe mnaniombea mimi nizipate. Pesa. Pesa inatia furaha ndugu zangu. Pesa inaweka furaha. So, pesa ndio inakupelekea kununua kitu kipandwa na nini. Mtume akasema kipandwa kwa sababu kinapatikana katika pesa. Kisha Mtume akasema cha pili, almar'a, kuwa na mke. Kuwa na mke mwema ambaye atakutii. Unasema mfalme kasema, mfalme kasema, huyu nayo pia ni furaha. Almar'atu saliha, mwanamke ambaye anakutii mwema. La mwisho almaskanu salih, na kuwa na nyumba nzuri, na kuwa na nyumba nzuri na yenyewe inatia furaha, na kuwa na maisha mema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nyumba nzuri, kwa sababu tutamwabudu Mwenyezi Mungu usiku, mvua hata ikipiga hatutasumbuka na kufanya nini na kuweka vyombo na kuziwia kitu kama hicho, mvua isiingie ndani. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivi vyote walimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walivimpa minal haram, walivikataa. Sasa mtu anakuambia unaona Mtume anaipiga dunia teke. Nani alisema hivyo? Asingekuwa mfanyabiashara kama angeipiga dunia teke. Aliitafuta katika nini? Katika halal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walifanya hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitwa na ami yake, akaitwa na ami. Ami ni baba, ami ni baba, yani ndugu wa baba yako anaitwa ami, awe mdogo au mkubwa anaitwa ami. Kwa hiyo ami yake akamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamueleza habari, ima kama ni cheo au ni nini, vyote hivi wanakupa, lakini wamenionya kuwa wanaweza wakafikia kufanya jambo lingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliumia sana kusikia hata baba yake ambaye alikuwa akimtetea anazungumza jambo kama hili. Aliumia sana, akamwambia ya ama, hata wakinipa jua siwezi nikakubali, na mwezi wanavyoweka hapa siwezi nikakubali. Baba yake alivyoona mtume amebadilika, akaapa, wallahi lan yasilu ilaika bijamihim hatta wasida fi turabi dafina, na hapa kwa jina la Mungu hawatokufikia hata wawe na wingi wa kupita kiasi, wakusanyike wafanye lolote, hawawezi wakakufikia. Lakini kabla ya kukufikia watanianza mimi, labda niwe nimefika, mto wangu uwe ni nini? Ni ule udongo wa ndani ya kaburi, hapo sawa. Lakini madama niko hai hawawezi wakakufikia ya Muhammad, ewe Muhammad. Na huyu ndio kiumbe wa kwanza ambaye atapata adhabu ndogo katika viumbe vyote. Kafiri ambaye ana adhabu ndogo ni nani? Ha? Abu Talib. Yeye atakaa katika makaa mawili ya motoni, lakini haya makaa mawili yatauchemsha ubongo wake, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa mwefanyeni maasi mnayaona kuwa ni madogo madogo. Kuna watu wanaishi kwenye maasi ya kupita kiasi. Ukisikia maasi unasikia hata uoga, unasikia uoga. Huyu inakuwa kuwa aje afanye haya mambo? Watu wanaishi hivyo. Kwa hiyo tizama mtu wa mwisho kupata adhabu anakuwaje? Abu Talib ambaye ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma alhijra ibadallah, tayari wameshindwa sasa, wakaanza kuwa wanadokoa mmoja mmoja, wakamua Ammar, wakamua nani Sumaya, wakaanza kuwa kipigo, wanaanza kutumia vipigo wale watumwa wote na nini, ikawa vurugu sasa Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wale ambao ni mustadhafina wakimbie, wahame watoke Maka waende Habasha. Habasha ni kwa wakati wa zamani ilikuwa ni Ethiopia na Eritrea ikiwemo na kipande cha Somalia, vyote hivi vilikuwa ni nini? Ni Habasha, vilikuwa ni Habasha. Lakini ningependa kukumbusheni hii Habasha iliwahi kuwa superpower wakati fulani, ilikuwa inamiliki hata Jaziratul Arab kule Warabuni kote kulikuwa chini ya nini? Ya Habasha. Kwa sababu nakumbuka mfalme wa Yemen Au gavana wa Yemen aliamrishwa na mfalme wa Habasha yende akavunje nini? Al-Kaaba. Yende akavunje Al-Kaaba. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Hii ni tarikhi ya watu wa Afrika, tarikhi ya watu wa Afrika. Japo nia ilikuwa mbaya, lakini mnasikia kuwa walikuwa na uongozi. Kwa hiyo mamalik zilikuwepo, palikuwa ufalme zamani wa Kiafrika uliokumu. Hata kule Mali palikuwa Timbuktu, na yenyewe ilikuwa ni mamlaka, ilikuwa inaongoza, na nchi nyingi zilikuwepo, lakini historia haitaki kuzungumzia mambo kama hayo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana arrahilu ila alhabasha tasallulan fil khafa. Mtume aliwaambia wahamie Habasha kwa kujificha, kwa sababu adhabu imeshakuwa kubwa, adhabu imekuwa kubwa. Hata la tastayqidh Quraish lil amri fatuhbitahu, ili makureishi wasizinduki katika hili jambo, waje wawaziwie watu kwenda huko. Na Waislamu kutembea katika ardhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo liko mashruu, sheria inalikubali. Sasa mtu akiwa na bidhaa ndogo ya kielimu atabatilisha kila kitu, ataharamisha kila kitu, ataharamisha kila kitu. Mungu kaliruhusu hili jambo. Qala ta'ala qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Almuradu bisayri as-sayru bil afkari wal afhami wal uqul wal adhan wal aqdam. Amesema Shaukani katika Fathul Qadir, tembeleni, ni vitu vya kawaida sana. Ama hijra katika lugha, hijra katika lugha ni tarku, kuacha, kuacha kitu na kwenda kwenye kingine. Wa minhu qawlu shair atabtu ala amrin falamma hajartuhu wa ashartu aqwaman bakaitu ala amri. Anasema mtunzi wa mashairi, atabtu, alikuwa anaishi na amri, basi kila amri ndio alikuwa msimamizi wake, anampa baadhi ya pesa ndogo ndogo na kumsimamia kimaisha. Lakini huyu jamaa alikuwa anaziona kuwa ni ndogo, kila siku analaumu analaumu. Basi akahamia kwa mtu mwingine, akaenda fasi, hawakumpa hata hizo pesa ndogo. Akawa anamkumbuka ule amri, anasema falamma hajartu, wakati nilimuhama amri kwenda kwa mwingine, falamma hajartu bakaitu ala amri, nilifika nalia, namlilia amri, lau nisingelitoka kule. Kwa hiyo hijra maana yake nini? Atarku, maana yake ni kuacha. Intiqalu min makani ila makani, ni kuhama nafasi kwenda nafasi nyingine. Na aina za hijra pia ni kuhama maasi kwenda kwenye nini? Kwenye taa. Yote hii ni hijra, yote ni hijra. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona kuwa maswahaba wanateseka, acha ahame, awaambie kuhama. Walifanya hivyo. Waliohama, walioambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni hawa: Ruqayya bin ibnatu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka Ruqayya aliolewa na mmoja katika watoto wa Abu Lahab, aliolewa na mmoja katika watoto wa Abu Lahab. Kwa hiyo ule uzito aliopata Mtume akamwambia hama, lakini kwa huyo wakati alikuwa ni mume wa Uthman, ni mke wa Uthman afwan, Ruqayya. Ruqayya wa zawju wa Uthman ibn Affan, na Uthman ibn Affan naye alihama. Wa nafarun akhar min almuhajirin lam yazidu jami'an 16, na walikuwa wadogo katika muhajirin, hawakuzidi watu 16. Waqad yammamu shatra albahr, na walilenga, tayammum huwa alqasdu, walilenga baharini, walipita baharini, walipita baharini. Haithu qayadat lahum alaqdar safinatayn tijaratayn abharata ila alhabasha. Hapo makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakawasukuma katika safina mbili ndio walipanda, ziliwapeleka kule Habasha. Falamma kharajat tawilan, falamma kharajat fi atharihim ila shati, falamma kharajat Quraish fi atharihim ila shati kanu qad intalaqu aminin. Wakati Makuraishi walisikia tu Waislamu, siri yoyote ile ikizidi watu wawili, hiyo sio siri. Amesema mmoja katika wasomi, kullu sirrin jawaza ithnaini sha wa kullu ilmin laysa fil qirsasi dha. Kila siri ambayo itazidi watu wawili, hiyo siri itazagaa. Usiendaki kwa mwenzako ukamwambia mimi nakwambia siri, naye atamwambia mwenzake, atamwambia mke wake, itazagaa. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala an-nasi tulami. Kuficha siri ni ibada ambayo mukhayyara, ibada ya khiari iko kwa mkono wako, wakati wowote unaweza ukaivunja hii ibada. Kwa ndugu zangu Waislamu, Makuraishi wakasikia habari wakawafuata, lakini walikuta walishafika huko Habasha. Na huko Habasha Walikaa huko mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona tena wanarudi, kwa sababu zilijitokeza habari. Na hapa ndipo mtaona jamii ni jamii tu. Wako Habasha wametulia, wamepata ukimbizi kwa fupi, washakubaliwa, wametulia kwa mfalme Najashi. Matokeo wakazipata habari kutoka wapi? Kutoka Maka. Maka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazalat alayhi suratu Najm. Suratu Najm ilimteremkia Mtume akaisoma. Alivyoisoma mwisho kuna kusujudu, faabudu Allah wasjudu, mwabuduni Mwenyezi Mungu na msujudu. Akasujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati kuwa na sujudu, kabla hajasujudu, wala Ibilisi ni kiumbe kibaya sana. Ibilisi anaweza akatufanya tuko kwenye darsa tukatengana. Hamjaona? Mimi nilishaona watu wanashwana wako kwenye darsa, sio hivyo? Hamjaona? Wako kwenye darsa, wako kwenye ibada na wanashwana. Ibilisi ni kiumbe kibaya sana. Wakati yuko anasoma ile aya, wakasikia Mtume anasema wa inna shafa'atahu la turtaja, hakika tilka algharaniqul ula, hakika masanamu yetu yako juu. Sikiliza maneno, nanifuata vizuri. Mtume anasoma suratu Najmi, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, aya kisi inavyokwenda mpaka mwisho. Mtume anasoma Qur'ani, Waislamu wako pale na Makureishi wako wanasikiliza, wakasikia anasema, wao wanasikia anasema, lakini mtume hajasema. Wao wanasikia anasema. Na hili jambo linatokea hata kwenye magenge. Hivi hujawahi kusema neno mtu akajisikia vibaya, akalisikia kinyume, neno umesema ni lingine, akasikia lingine. Si lini inatokea hilo? Kwa wao wanasikia kuwa mtume amesema hakika masanamu yetu yako juu, na utetezi wake utafika kwa Allah. Umesikia maneno? Kimtume hajasema. Mtume akasujudu na makafiri wakasujudu. Hichi kisa alikizofisha Imamu Albani, lakini katika kutubi siyar kimetajwa. Mtume alivyosujudu, fasajada almushrikun, na washirikina wakafanya nini? Wakasujudu. Ina maana Waislamu na makafiri wote wanafanyaje? Ile picha ikazagaa, watu wote wakajua kuwa na hata viongozi wa Maka wamekuwa Waislamu, mambo yamekwisha. Kila siku usihukumu kwa jicho lako. Narudi tena, madhambi ambayo tunayo Burundi mengi, watu wanahukumu kwa kuona tu. Watu wanahukumu kwa kuona na kwa kusikia. Ukiona na unasikia, unapeleka na we pengine, sio hivyo? Ndio madhambi yanajaa. Sio kila ambacho unachokiona kinaweza kuwa ni sahihi. Yaqulun, siku ya jana nilikuwa nazungumzia watu wa barabara ya 9. Yuko mtu aliingia katika kijiji akakuta kijiji chote hafin, watu wote wanatembea miguu chini, wote wanatembea miguu chini. Lakini alikuwa katika shirika linatengeneza viato, akamwandikia bosi wake akamwambia, bosi, nimeliona soko, tutapiga pesa kweli kweli, leta kontina, tena usileti moja, leta makontina mengi tupate kuuza viatu. Hakuna hata mtu mmoja ana kiato huku, tunauza. Unanisikia vizuri? Bosi anataka kuandaa ile bidhaa, akamtuma mtu, lakini kahakikishe. Alivyokwenda katika kile kijiji, yule mtu anafika akawauliza, kwa nini hamvai viatu? Akasema, sisi utamaduni wetu hatuvagi viatu. Tazama jinsi alitaka kuingiza hasara shirika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ya kuona na hata kusikia kunaweza kukakuingiza, kunaweza kukakuingiza kwenye hasara. Kusikia. Leo watu wote wanazungumza, wakizungumza wewe unapeleka, wakija kuambia, ukishaona sasa sio kweli, unasema na mimi nilisikia. Umechangia tu dhambi. Unafikiri Mungu atafuta? Mungu hafuti. Mungu hawezi akafuta. Hivyo hivyo, sikia jana niliwaambia kuna mtu alisema neno ambalo kila mtu akilisikia atalipa tafsiri. MC, mnamjua MC? Ha? MC si mnamjua? Ule ambaye huaga na maiki anaita watu na nini na kukadimisha na hivi na hivi, jamani upangiliaji ni huyu, msisimami kwanza, huyu ndo ataanza, wale ndo wanaitwa MC. Amekaa pale, Yuko anapangilia katika ndoa ya watu wawili, anapangilia ndoa ya watu wawili. Jamani ni kadha, mpaka akamsifu mama harusi. Wanapewa pesa zao mashallah. Akamwambia, mnajua jamani, mama harusi wetu huwaga havai nguo za ndani. Akarudi tena akamaliza na kuwapieni kwa jina la Mungu, wallahi huyu mama harusi ambaye amefunga ndoa za leo, ndoa ya leo, havagi nguo ya ndani. Hivyo wewe unahisi nini? Anakusudia hicho ambacho unakihisi ndo ugonjwa ambao unaumwa. Akaapa tena, mama harusi havagi nguo ya ndani, lakini anavaga nguo za nje ya nchi. Umenielewa? Alisema kweli havagi nguo za ndani, lakini kabla ya dakika kadhaa wewe ulikuwa unajua, ulikuwa umetafsiri kingine. Haya ndo magonjwa tunaishi jamii yetu. Sio kila kitu ambacho unasikia na kuona kiwe ni sahihi. Umenielewa? Mama harusi alipita katika hali nzito. Najua kuna watu wanaingiaga katika ndoa walishapita njia zote, mechi zote zimechezwa za kimataifa na za hapa nchini, zote kazicheza huyu mama harusi. Basi anakuja muungisha ndoa, nataka nijue nani ana pingamizi ya hii ndoa, aweke mkono juu, aje hapa mbele. Mtu ambaye ana pingamizi anaujua ubaya wa huyu mama. Kawaida watu wote watakaa kimya, hata kama una ubaya, sio hivyo Waislamu? Nani anaujua ubaya wa huyu mama aweke, aje hapa mbele. Waislamu, Waislamu. Amesema mara ya pili, mara ya tatu, anakuja mtu mzima. Mtu mzima anainuka anakuja huku mbele. Kabla hajafika mama harusi amepoteza fahamu, na ndoa wanaisitisha kwa sababu mama harusi amepoteza fahamu. Hivi mnahisi kwa nini amepoteza fahamu mama harusi? Muono tu akajua nimekwisha leo. Muono tu ndio ulimpelekea yeye kupoteza fahamu. Alivyofika ule mtu mbele, mtu mzima, mfano mzee wetu, wanamuuliza mzee, una pingamizi, kuna ubaya unaujua wa mama harusi? Anamwambia hapana, nilikuwa sisikii kule nyuma. Ona matatizo ya jamii. Mnaona matatizo ya jamii yetu? Hii ndio jamii. Hii ndio jamii. Inaweza kumjaji mtu tu kwa kitu ambacho si sahihi. Na mimi napenda kula sawabu za hawa watu na sintowasamehe. Siwezi nikasamehe. Kila aliyoingia siku ya kiyama atanipa tu mizigo. Na sioni sababu hata ya mimi kuingia motoni, kwa sababu wananipaga nyingi, alhamdulillah. Wananipa nyingi na wengine na wengine. Uislamu huyu ndio utaratibu wa jamii. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma Suratul Najmi, hakusoma yale maneno, lakini walisikia kuwa alisoma, wakasujudu. Matokeo habari zikafika Habasha, Maka yote imekuwa nini? Ni Waislamu. Wanarudi Maka, serikali ya Maka inawaambia tulikuwa tunakutafuteni, lakini kilichowarudisheni nikumbusheni, za kusikia ndizo ziliwapelekea kufanya nini? Kurudi Maka. Wakazidishiwa itihad, uzito na unyonge, wakajuta kwa nini tulitoka kule Habasha. Kilichowatoa ni kipi? Ya kusikia. Ya kusikia ndio yalisababisha wao kutoka Maka. Nujibu ala silatikum inshallah. Tutajibu maswali kama yapo, ikifika na nusu tuswali.
Hao wapiga muziki hao.
Wapiga miziki.
Mathalan kama mpiga muziki wa Tanzania Diamond. Yule kwa vile mtu akijenga msikiti.
Naam.
Je, tunaweza kusalia?
Hakuna shida, tutausalia. Nikukumbushe kitu kimoja. Alkaba unaiona? Ile Alkaba ambayo iko kare, ile sio ndio yenye Mtume Ibrahimu alijengaga. Yeye alijengaga yenye hapa mbele kuna kama kamimbare, unaona hivi, ndio yenye alijenga, ikaharibika. Kisha Makureishi na wao wakafika wanajenga ile. Makureishi walijenga ile. Suali, walikuwa Waislamu? Nijibu, walikuwa Waislamu? Juu Mtume wakati nini alikuwa hajapata utume. Suala, walikuwa Waislamu? Twende tukaswali, alafu atakutana na yake. Atakutana na nini? Na yake. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam.
Kufika mbele akaona akaanguka, akapata ujira.
Naam.
Ndio vile hivyo ya tatu ishi ni
Naam. Kile kisa sio sahihi, ni munkara.
Afu kuhusu swali langu ni ni kwa elimu anayo, anajua makadara ya Mungu ni Mwenyezi Mungu.
Naam. Hakuna mtu anajua makadara ya Allah, naye anakadiriwa. Naye anakadiriwa. Lakini Mungu tu alimwahidi utaishi umri mrefu. Sawa? Hakuna mtu anajua makadara. Ukishajua makadara ya Allah, wewe unafikiri utakuwa nani? Yeye mwenyewe hajui siku atakufa. Lakini anajua nitakufa, lakini siku nitakufa sijui. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala alam. Naam.
Mtu anapokosea
Naam.
ni bora kumsamehe au ni bora kusubiria kulipa
Anasema mtu akikukosea ni bora kumsamehe au ni bora
hiyo siku ya mwisho?
kusubiria hiyo siku ya mwisho? Akija kuomba msamaha ni bora umsamehe. Lakini kama hakuja kuomba msamaha, nenda naye, hakuna shida. Hakuna shida.
Mtu kama akakosea, sasa ni bora kumsamehe au ni bora kusubiri? Nataka tujue bora.
Ni bora kwenda unachukua pointi. Ni bora kwenda unachukua pointi nyingi. Juu kila mtu anazitaka. Nani anazitaka? Mimi mwenyewe nazitaka. Umeshasikia? Ni bora kwenda kuchukua hizo pointi. So nategemea hiyo nje sasa. Acha tukachukuane huko huko. Lakini Mungu aishasema msifanye, juu atachukua pointi. Zile Ramadhani na nini zote hizo watu watachukua. Na kwa nini tunafanya hivi? Umenielewa vizuri? Kwa nini tunafanya hivi? Wallahu ta'ala alam. Naam.
Gusia hapo hapo.
Naam.
Chukua mzazi, watoto wanamuomba baba msamaha, wanamuomba mzazi wao msamaha, alafu panakuja katikati suluhu ya kusema kwamba nitakuja kuifanya suluhu juu ya baina ya watoto na baba yao.
Naam. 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 Naam.
Alafu baadaye nimemuuliza mama akakubali lile jambo, ndio inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Naam. Naam.
Na baba akasema hakuna tatizo, wewe njoo.
Naam.
Alafu watoto wananifata. Kwa kweli ukifanya jambo hilo itakuwa ni vizuri ili baba yetu atusamee. Alafu baba yeye akawa anazulia zulia kuleta vikwazo, sijui hukumu ya huyu mzazi ni aje.
Ya mashaikh, mzazi, suluhu yoyote utaingiaga ya mtoto na mzazi, jua hiyo suluhu itakwama. Hiyo suluhu itakwama. Hivi mtoto anaombaga mediateri awe baina yake na mzazi wake? Kwa nini mtu uombe sana? Kosa ni kwa mtoto, anakutafutia nini? Siende kwa baba yake amuombe msamaha, atafanya. Baba nisamee, lakini hatutaki kushuka.
Alishamwendea, alienda kwa baba akamwambia mzazi, nisamee kwa yale yenye nilikosa, lakini mzazi bado anatia vikwazo.
Naam. Ya. Naam. Sasa mwisho wa vikwazo ni nini? Ni kukwazua hivyo vikwazo. Lazima asichoki mtoto kwenda kumwomba. Ni vitu vya kawaida sana. Mzazi hata haujamkosea muombe msamaha, baba nisamee kama nitakuwa nimekosea. Ni jambo la kawaida. Nenda nenda, mwisho atafanya. Hana shwa mzazi zaidi ya kukusamehe. Lakini ukiona hakusamehe, kuna shida na wewe unayo. Kuna shida, kuna kitu mzazi anakiona kwako. Sawa? Hapa kuna siku tulimwambia mtu, wewe kwa nini unatuita? Ilikuwa mimi na Sheikh Dr. Nasa tuko hapa. Kwa nini unakuja kutuambia sisi twende tukuambie msamaha kwa mzazi wako? Akasema mzazi kwa kweli ananiomba kila siku, ananiomba pesa nimpe. Nikamwambia unampaga ngapi? Nampaga desa mimi. Nikamwambia sasa unataka iweje? Hatutakuja. Wewe unaishi Marekani, baba yako ni babake mdogo. Baba yako hana chakula, tufanyeje sasa? Kwanza nakuomba ndogo, mpe nyingi. Hatutakuja. Hii sio unasikia kuna msamaha hapo. Baba ana njaa, hana tatizo na wewe zaidi ya kukuomba umpe unasio. Unataka iweje sasa? Hili ndo tatizo. Mzazi hawezi kuwa na sababu isipokuwa lipo huku nyuma. Sasa wewe ukiingia kati unajua tu ni ukorofi, ukorofi unazuka kwa nini? Njaa haina huruma, ndo shida. Tena haina mpaka. Njaa ukiwa hauna pesa ndo inapenda sifa. Ndo inapenda sifa. Sasa mzazi ana njaa, hana pesa, matokeo hapa kuna suluhu itafanyika? Wallahi haitafanyika. Wala ukienda kwa shehe, hakuna shehe atakuja. Shehe mwenye anaelewa uhalisia wa mambo hatakuja. Nini shida? Hivi wazee tayari muda wao umeshakwenda, hana nguvu tena ya kufanya kazi.
Ukichelewesha huduma zake au ukimpa zenye hazitoshi, mzee anapigwa presio huku ndani, mnaijua. Akipigwa huku ndani, sawa sawa, anakwenda na wewe kukupiga presio. Hapa hakuna mazungumzo yoyote zaidi ya wewe kutekeleza. Hiyo vigezo sivijui mimi, haujaviniambia, lakini vitazame utakuta ni huko huko kwenye maisha. Maisha tu. Sasa hii presio lazima watupige kwa sababu na sisi tuliipiga. Kwani wakati tuko wadogo tulifanyaje? Wanakosa gani wazazi? Wanakosa gani? Tuwahudumie. Kama hukumpa mzazi na kuhakikishia hiyo imani hana. Imani hana. Wallahu ta'ala alam. Twende kule, twende kule kisha tuje huku. Naam. Wa alaikum salam. Bado dakika 8 ili na nusu yene. Naam. Dhambi za nini? Kumsemea muongo. Dhambi za kumsemea mtu uongo, hukumu yake mbele ya Mungu ni kumlipa thawabu. Hauna ni kwenda atachukua madhambi yake akupe wewe. Unaona kutamu hapo. Ukimsema mtu utamlipa thawabu. Ndio ile hadithi unasikiaga tadruna manil muflis, unajua mtu aliyofilisika. Mtume akajibiwa na maswahaba ni mtu ambaye alikuwa na mapesa akaomba. Akamwambia hapana, ni mtu ambaye alikuwa na thawabu nyingi, alikuja na saumu na swala na nini na sadaka, lakini akawa ameteta huyu, akapiga huyu, akafanya hivi, kisha wanachukua zile thawabu zake, zikiisha wanafika wanamkabidhi yale mazambi yao. Sasa mnataka nini? Alafu kila mtu siko na Mungu. Hivi nani Mungu hapa si alituumba? Kila mmoja si ana Mungu aliyotuumba, si ndio Mungu wetu? Hivi wakati tunamkosea hatuonagi? Mimi nawauliza, hatuoni au wanatuona? Kwa nini unafanya kazi yake? Kwa nini unafanya kazi yake? Haya ndiyo ambayo yatakuja kukukosi siku ya Kiyama. Unaitaga dhambi sugu, ni dhambi za kukoseana. Dhambi za wewe na Mungu hamna shida, Mwenyezi Mungu nisamee anasamee. Lakini dhambi za kukoseana binadamu, malizaneni. Ndio maana ukisoma ayo utasikia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku mtu atamkimbia ndugu yake, baba, mtoto atamkimbia baba yake na mama. Si tatizo eti hawapendi, hapana. Anaokopa naweza kuwa nilimkoseaga mama, sasa hapa akiniona kwenye uwanja ataniomba thawabu, mizani itapimwa nimpe. Nakimbia. Watu wanakimbiana. Kwa hivyo tutakimbiana hiyo siku. Wallahu ta'ala alam. Naam. Kuna mtu kule kisha nije huku sasa. Harakisheni, bado 5 6.
Kama jinsi ndugu yangu alivyozungumza mwanzo hapa, kama mtu ambaye amekukosea kumsamehe kumsubiri, kama si Muislamu kumsubiri utapata nini?
Naam. Kama mtu amekukosea alafu akaja siku ya kiyama hana kitu na ni kafiri, Mungu atakupa thawabu zake yeye mwenyewe ndio analipa, hashindwi na kitu chochote. Wallahu ta'ala. Mungu ndio anakupa, sio kafiri anakupa, hakupi kwa sababu za kafiri. Kafiri hana kitu. Kafiri hana kitu, lakini Mungu anakupa katika fadhila zake Rabbul Izzati wal Jalal. Na wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Mimi sio msufi. Sio msufi. Lakini niko distributor wao. Tuseme wanachanga mchango wao huko nje, wananiletea mimi nidistribute kwa Waislamu wa Bujumbura. Je, nitakuwa nimepatia kwa Waislamu?
Na wapi? Shida iko wapi? Hakuna shida. Wapi? Naam, wallahu ta'ala alam. Naam.
Yule pale
Nani?
mzee pale.
Ndio nimemuita wewe. Wa alaikum salam.
Tatizo nakuwa najiwaza kila siku kuhusu hiyo miaka.
Miaka.
Tunasikia darsa wanasema Mtume aliishi miaka 63, tunaambia Nabii Isa aliishi miaka 33, Nabii Nuhu miaka 950.
Kwanza Nuhu hakuishi 950, nililingania 950. Endelea.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza katika Qur'ani kama mwongozo wa Mtume, kuna nafasi panazungumzia miaka yenye kabla Adamu hajaumbiwa, Hapo ilipita miaka mingapi? Na
Hacha nikwambie, watu wote ambao wanazungumza habari za miaka ya mitume, hakuna aya wala hadithi ilizungumza isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Habari za miaka, sijui dunia ilikuwaje kabla ya Mtume Adam hajaumbwa, sijui hivi palikuwa miaka mingapi, lam yarid, hakuna kitu kilipatikana, lakini ni ijtihad za wasomi walioweka. Wallahu ta'ala. Alafu tukijua ndio itatufaidikia nini? Umenisikia? Itatufaidikia. Ya mtume inajulikana kwa sababu maswahaba walijua. Wallahu ta'ala alam. Naam. Na twende we.
Sabru laha hudud sabr.
Naam. Naam, as-sabru lahu hudud. Maana yake
Subira ina mipaka.
kaifa la? Kila subira ina mipaka. Kila subira ina mipaka. Hakuna subira ambayo haina mipaka. Mfano, umeoa? Haujaoa eh? Ungefika unajua mipaka ya subira. Sawa. Mama yako yuko? Baba yako yuko? Yuko na mama yako? Ha? Sawa sawa. Mwenyezi Mungu asikujaribu kitu kama hicho. Uone mama yako yuko na baba mwingine, utaumia sana. Inauma. Unasikia? Kwa hiyo hakuna subira dunia nzima, mwasisi wote hatuna subira ya kuvumilia mke unamuona yuko, hakuna hata shehe. Mwenyezi Mungu aliwekaga kitu ambacho ukikuwa utakijua. Mtu yoyote akiwa mwanamke akimfuma ule mwanamke, huyo mwanamume hata awe na nguvu kama John Cena, hiyo siku utampiga na unakamwili kama ako kako. Umesikia? Kwa hiyo hakuna subira kwa hicho kitu. Subira ina mipaka. Yuko mama mmoja aliolewa, lakini msomi. Ukioa wasomi na hapo shida. Alivyomtizama mume wake akaona la, hii ndoa, akamwambia fasabran li amri llahi hina yaumuna, fasabran li amri llahi hina yaumuna walaysa li amrin hamahu Allahu madfau. Subiri katika amri ya Mwenyezi Mungu, ikiwa Mwenyezi Mungu atatukadiria mimi kukukosea, akikadiria Mungu nikukosee, basi uwe na subira. Anamwambia mume wake. Nasikia mwanamke gisi anaanza mwanzo. Mume wake akamtizama akamwambia saasbiru lilmaqduri ya umma maliki wa a'lamu anna as-sabra murru al-madhaiq. Nitasubiri kwenye kile chenye Mwenyezi Mungu alitukadiria, lakini subira ina ladha chungu. Yaani sio kila kitu unaweza nikasubiri. Uje kwa mke wa mtu unagusi mkono wake eti atasubiri. Hakuna cha shehe wala maamuma. Wote watarusha mkono tu watapigana. Fahamu wala la? Naam. Kwa hiyo subira ina kipimo maalumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu akasema Aisha amezini. Mwanaume akusalimika kwake na Aisha akusalimika kwake. Hili jambo lilimsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo fasi, ndo aksarul khutba fil alam, khutba fupi duniani aliitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipanda mimbar, tutasoma katika fiqh sira. Alipanda mimbar akawaambia ma taqulun fi man yu'dhi ala rasulillah. Akafunga khutba akateremka mimbar. Mnasemaje kwa watu ambao wanaigusi familia ya Mtume, wanaiudhi familia ya Mtume? Khutba ilikwisha. Umesikia? Ilikuwa usimgusi mtu kwa mke wake, atakumaliza. Mungu atukinge ili jambo lisitutokee. Yaani hivi hasira zishaanza kunipanda na ndo mifano hiyo. Umeelewa? Wallahu ta'ala a'lam. Na
Nina swali mbili fupi hapo. Barakallahu laka. Je, umetuambia katika kumsamehe mtu maana umsubirie mpaka siku akulipe siku ya Kiyama. Katika
Sikusema hivyo. Sikilizeni, mtu akiomba msamaha vizuri umsamehe.
kama hukumsamehe maana kama vile hakuja kuomba msamaha.
Mimi sikusema hivyo. Nimesema mtu ambaye amemkosea mtu akuja kuomba msamaha, wewe utamkutana naye siku ya kiyama akulipe thawabu. Akiomba msamaha msamehe.
Bora zaidi sasa hapa
Bora zaidi akiomba msamaha umsamehe.
hata kama hakuomba msamaha, kutokana na kile kisa cha Mtume kimesema yule mwenye ambaye alikuwa anasamehe watu Mtume akamchukulia pepo. Hapa kuna uzito gani?
Wala afina ni nasi ni watu ambao walikuja kuomba msamaha wakasamehe. Tofautisheni Qur'ani na uslubu wake jinsi unavyokuja. Alafu ni kumsamehe mtu amekuja kuomba msamaha. Watu wengi walikujaga kumuomba mtume msamaha, wote aliwasamehe, lakini hakusahau. Haya ndo matatizo tunafanya. Mtu akiomba msamaha, mathalan Wahshi, mnamjua Wahshi alimuaga ami yake Mtume Hamza, akamuua. Alivyomuua tena walimuua kifo kibaya. Mtume Muhammad siku Wahshi anaslimu, Mtume Muhammad alimwambia ghayib wajhaka anni, jitahidi tusi.
Samahani kidogo Sheikh.
Naam.
Hapa hapa nakusudia, maana kuna mtu alikuwa alionekana kama mtu amesema ataingia peponi, akapita mara nyingi, alafu mtu akamfuatilia kujua kama anafanya nini huyu, akaja kugundua kama kumbe kila siku jioni ya kulala anawashuhudia watu wote, inaonekana hiyo ndio sababu.
Naam. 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 Ana. Naam. Ndiyo sababu.
Watu wakaanza huyu sasa ilikuwa aje?
Kupata hizo sababu.
Iwe bora iwe nyingine iko ile pale, ili huyu aingie peponi kujua kuwasamehe na kuomba msamaha.
Naam. Nimekwambieni kitu kimoja. Mtu yoyote atawasamehe watu ni ibada mukhayyara, ni ibada ya khiari, iko kwenye mikono yake. Mmesikia? Kuwasamehe watu ambao hawajaomba msamaha ni ibada yako wewe mwenyewe. Unacheza nayo mata shita, wakati unataka. Sasa mtu ajaja kuomba msamaha, mimi sikumsamehe, ninakosa. Nikimsamehe tapata sawabu. Umesikia? Kama sintomsamehe sintopata sawabu. Nazisubiri kule uwanjani. Kwa hiyo ni hali ambazo ziko, wanaitaga ibadatu mukhayyara, ibada za khiyari. Wakati nataka kusamehe nitakusamehe, sitaki usinilaumu. Fahamtu wala la? Na hizi ibada ndo wengi wanazichezea. Kuna watu walishakula pointi zao, wakifika kwa Mungu wataendaga wako zero. Somo zote walikula, swala zote walimalizaga, mnajua walizimalizia kwa zungumza watu. Wallahu ta'ala alam. Tutosheke na nusu ishapita dakika 2, wiki ijayo au baada ya wiki ijayo.
Na kisa kinasemekana cha Hindi, eti kipindi alienda kusilimu kwa Mtume, alituma ile barua, eti Mtume alianza kumkatalia.
La, kisa Hindi tutakifikia, tusitangulie matokeo. Hindi na Abu Sufyan gisi walisilimu katika ukhrayati hayati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aina al-muadhdhin?